Ushuhuda huu ni ushuhuda wa ndugu Kidri Diggs ambaye aliponywa ugonjwa wa kansa. Naanza kwamba kwa miaka 15 Kidri Diggs aligundulika ana ugonjwa wa kansa ambao ulienea mpaka kwenye shingo lake. Stori hii ni ya uponyaji wa kimiujiza. Aliponywa kwa kansa, ushuhuda wa Kidri Diggs.
I'm from Columbia, South Carolina.
Mimi natoka Columbus, Carolina, South Carolina.
Been there all my life. I'm the youngest of four, two brothers and one sister.
Mimi ni mdogo wa nne,
Had a real good childhood, did everything that normal kids do back in those days.
ndugu kaka watatu na kaka wawili na dada mmoja. Naona sisi tulikuwa tumekuwa katika mazingira ambayo kama watoto wadogo tulikuwa tunafanya mambo mbalimbali, lakini kwa miaka 9 yote mama yangu alikuwa ni mtu anafanya kazi sana na baba anafanya kazi sana.
Outdoors, ride bikes, whole nine yards. My mom was a hard worker, father hard worker. With my mom, once she rededicated her life to the Lord and came into the message,
Tulikuwa na mama yangu alivyokuwa ameyatoa maisha yake tena kwa Kristo upya, alivyokuja kwenye ujumbe, maisha yake ni kama tu yalibadilika.
her life just changed. She was very, even though we wasn't raised in the message, but she was very strict, some things we couldn't do and could do.
Ingawa tulikuwa tumekuzwa kwenye ujumbe, lakini katika namna fulani ya kimasharti na vitu fulani tusingeweza kufanya, vitu vingine tungeweza kufanya.
When she came into the message, we could really see the change.
Yeye alivyokuja kwenye ujumbe tuliona mabadiliko kabisa, kwa sababu kulikuwa na mabadiliko.
We could see the change. She had a little bit more grace,
Alikuwa akiangalia kwenye upande wa neema zaidi, na lakini hata hivyo alikuwa sio mtu wa kuchezea.
but still wasn't nothing to play with. But my mom is, not only a Christian, but she was my in those times, she was still my friend.
Mama yangu si tu kama ni Mkristo, lakini kwa wakati huo alikuwa hadi sasa hivi bado ni rafiki yangu
Family and everything. But my mom was my best buddy.
kwenye familia nzima. Unaona, mama yangu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana.
Whatever question I answer,
Swali lote ambalo nilikuwa nikimuuliza, chochote nitaka kujua, alikuwa pale tayari.
to know, she was there. And I say this now, I'm a convert because her life was to me so powerful.
Alikuwa kama yeye mfariji. Maisha yake alikuwa kwangu yana nguvu sana.
I could see God in her life,
Ningeweza kumuona Mungu katika maisha yake.
and that was through the supernatural vision, dreams, and it seemed like everything was always directed at me.
Na hiyo ilikuwa katika hali fulani ya kiungu, katika maono na ndoto na kila kitu, na kama kilikuwa kilikielekea mimi katika maono na ndoto na nini, na kuniambia mambo ambayo naweza kufanya siku inayofuata.
And she had constant visions and dreams, things of me and telling what I'm going to do the next day. And she just had such a way of putting things,
Na alikuwa na namna fulani ya kuweka mambo, unaona, katika namna ya mafundisho,
pay attention. And what it did for me, it made me reverence God.
na ilifanya mimi ni mheshimu sana Mungu, na nikatambua kwamba katika siku hizi kuna Mungu aliye hai.
Really realize that there is a real living God. Just watching her life. Can you imagine somebody telling you what you're going to do?
Unaona, je, ungeweza kuwazia mtu fulani anakwambia kitu ambacho utaenda kufanya.
Either that's going to bring a fear, or it's just going to make you just completely reverence and respect whatever you say.
Unaona, hiyo hata kama haileti hofu, lakini itakufanya uwe na ule utii na uchaji na Mungu,
And it did both. It brought a fear of reverence to know that you better pay attention to what you say, because it's going to come to pass.
na ituletea kabisa ndoto, hofu fulani, kujua kwamba hakika tunabidi tuwe waangalifu na yale tunaozungumza na yale tunaofanya, kwa sababu maisha yake yalikuwa na ushuhuda sana.
I could go on and on and testimony, but her life was just so powerful. I remember one time me and my three brothers came, and she came over to the house.
Mimi na kaka zangu watatu
And when she came over, everybody was it no matter what you do, God came in the house.
alikuja kwenye ndugu, na hata kama tumefanya nini, kuja nyumbani, kama tumefanya nini, kila mmoja alikuwa anajiandaa vizuri, anajua kwamba no.
So everybody just kind of stepped back. My brother was outside. Me and my brother was outside. He was trying to put a starter on his car.
Unaona, siku moja tulikuwa tumejaribu kuwasha gari lake, gari ya kaka yangu,
And what I'm about to share you he was trying to put a starter on the car. And my mom came rolled from under the car, frustrated.
tukajaribu kuwasha gari lake, gari ya kaka yangu,
He couldn't get the starter back in.
na mama alikuja moja kwa moja kutoka kule akaja kule kwenye gari,
He got out And he was doing the same thing that he's always done. He put a starter in before, but he couldn't just get this in.
na alikuwa akijaribu kuwasha gari yake, lakini haliwaki.
So mom comes up, he rolls under the car, and,
Anafanya hivyo kila siku, lakini siku hiyo haikuwaka. Mama akaja akasema, kuna shida gani hapa?
she says, "What's the matter?" He said, "Stupid starter to go back in this car."
Akasema, haiwezekani, gari haliwaki.
She lays hands on
Nashangaa. Basi mama yule akaweka mikono yake kwenye gari lake na akaomba kwa nguvu.
and she prays out loud. We're standing there. She didn't see God something. She just lays hands on the car.
No, hata hakuona chochote kile, kwa akiweka tu mikono kwenye gari yake na akaanza kuomba.
She prays something like, "Lord God, you're real.
Akasema, Bwana Baba, hiyo waweze kujua kwamba wewe hakika yuko hapo.
Father, that they may know that you're a real God. You go back under this car. Cut that starter back in."
Hebu weka iwake tena ile hii gari.
And then she
Akaomba pale.
says, "Amen," and walks from out the side.
Akasema amina, na akaondoka akarudi nyumbani kwake.
The whistle still out in the car. So after she prays, he goes back under the car.
Unaona?
The starter goes in immediately.
Sasa Sasa kaka yule akarudi tena kwenye gari, baada ya mama kuomba akaenda akajaribu na gari hiyo ikakubali.
He rose from the Yeah. Because things like that happened with me and her all the time.
Sasa akasema hiyo jambo ambalo lilikuwa kitokea kwako wewe na kwake yeye na mama yao wakati wote ilikuwa ikitokea namna hiyo.
This was the summer going into maybe beginning of school.
Hii ilikuwa ni kipindi cha wakati wa kiangazi, ikienda wakati wa kuanza shule.
So while I was at home, I had bad headaches, real bad headaches.
Wakati nilikuwa nyumbani nilisikia kichwa kinaniuma sana.
But they weren't as intense, during the summer. But the closer it got to school, the headaches got a little bit more intense.
No, no, jinsi nilivyokaribia shuleni kichwa kilikuwa kinauma sana.
And I was having dizzy spells.
Nilikuwa nasikia kama kupoteza fahamu hivi, kizunguzungu hivi.
So by the time I got back in school, the headaches were so consistent, we thought it was just like migraine headaches or something.
No, na kichwa kikazidi kuuma tu nilipokuwa karibu shuleni.
And then it started to be accompanied by fever.
Nikasikia kichwa cha kawaida, lakini ndipo ikaanza kuingiwa na homa.
So one day I'm in school and I'm in homeroom, and
Siku moja nilikuwa niko shuleni, niko nyumbani, na nilikuwa katika chumba, nilikuwa na kichwa kinaniuma na mafua, na ilikuwa haiwezi kuvumilika tena.
I had the headaches and the fever, and it was just unbearable. So I asked, could I go to the nurse?
Ndipo nikaulizia kwamba je, ningeweza kumuona nesi?
And that day I went to the nurse, and they couldn't really tell what was wrong.
Ndio siku hiyo nikaenda kwa nesi.
They were just thinking, you got a fever or whatever, you can go home.
Wasingeweza kujua tatizo nini, wakafikiri tu kwamba alikuwa na homa tu na nini.
So I may have went home that day and then went back to school, still having the same headaches and so forth.
Nikaenda nyumbani siku ile, na ndivyo nilivyorudi shuleni, ikawa na kichwa kile kile kinaniuma.
And now it's gotten so bad to where I can't even eat.
Sasa hivi ikawa inazidi sana mpaka hata siwezi kula, na kila nikijaribu kula tumboni inaniuma, kitu kama hicho, hata singeweza kufanya chochote kile.
Nothing, anything I eat, I can't down my stomach. So, as far as drinking water, I couldn't even drink water without it coming up. So now I'm having a upset stomach. I got real bad headaches, and I have a fever.
Sasa hapa na tumbo inaniuma na kichwa kinaniuma sana
So I'm in class, and it's just, this is right at the beginning of school,
na nina homa, na ndipo niko darasani, lakini huu ni mwanzo wa shule sasa,
homeroom, and it's just all coming down in me real hard.
kwenye chumba changu kule.
But this time it came down so heavy to where it was like I was just losing.
Sasa kama vile inakuja ni moyoni mwangu. Sasa hapa ilikuja katika namna fulani ambayo sikuweza hata kuvumilia, hata kama vile napoteza fahamu zangu za kawaida.
So I go to the nurse, and immediately she thought I was on some drugs.
Ndipo sasa nesi akaja na mara tu akafikiri kwamba nilikuwa katika natumia madawa ya kulevya.
She thought, school and all this stuff that going on in school, because I'm in the 9th grade, he in high school. And I get to the nurse, and she's doing her little diagnosis and all this stuff.
No. Nikaenda kwa nesi, akaanza kuchunguza na kila kitu.
But the reason why they thought I was out of my mind, because they was asking me questions, and I was just giving them like crazy answers.
Sasa sababu aliyofanya afikirie kwamba nilikuwa niko nje ya fahamu zangu, alikuwa akiniuliza maswali,
For one, she asked me, did anybody give me any drugs? And I said, yeah.
lakini alikuwa akiniuliza maswali na majibu ajabu ajabu.
I said, call them up.
Anauliza, je, kuna mtu fulani alikupa dawa fulani za madawa ya kulevya?
Because my older brother was going to school. He was 3 years older than me.
Nikasema ndio.
I was a freshman.
No.
He was a senior.
Kaka yangu alikuwa na miaka 3 zaidi yangu.
So they got him out of class and brought him down to the
Mimi nilikuwa ndio mwaka wa kwanza. Sasa wakamleta kwangu nesi, wakamleta kwa nesi pale.
nurse room. And he's telling me all this later on, because I was just like out of it, because of everything that's going through in my head and my body.
Sasa alikuwa anaangalia anashangaa, kuna kitu fulani makosa, kwa sababu hata alikuwa kakangu alivyokuja hata alikuwa sijibu sawa sawa vile vile tu.
And for one, he was telling me, they asked me, did I take any drugs? I said, yeah.
Kwa sababu ananiuliza kwamba je, ulitumia dawa zote zile?
And they was like, who? I said, the janitor.
Akasema ndio.
It was like, what's the janitor's name? I was like, Alvin Owen.
Sasa akauliza akasema, wakauliza nani alikupa dawa hizo?
Nobody's name is Alvin Owen.
Akasema, nikamwambia mfanyakazi mfagiaji wa pale shuleni.
So now they really thought I'm on drugs. And it's just depression and fever.
Kwanza mfagiaji anaitwa nani? Akasema Alvin. Akasema lakini hakuna mtu anaitwa Alvin pale.
Stomach, my chemicals in my body, everything was just getting thrown off.
Kwa hiyo akaona huyu mtu anapoteza fahamu. Oh, mambo yote yalikuwa yanaharibika.
So from there,
Ndipo kuanzia pale
the nurse, she tries to do prognosis or whatever she's doing.
nesi akajaribu kuchunguza na kila kitu, na wala hakuja na jibu yote kile.
They can't really come up with any answers. So the only thing in their mind is I've taken some drugs.
Na ndipo kitu cha fahamu yake akasema kwamba huyu mtu ametumia madawa ya kulevya.
So the next thing they do is call my parents, and they take off to work and wait for my parents come and get me.
Ndio akaenda kwa wazazi wangu.
And we go from there to the family doctor.
Wakawapigia simu wazazi wangu waje kunichukua. Tukatoka pale tukaenda kwa daktari wa familia.
And he's saying the same thing, because from the school nurse to the family doctor, they don't really have all the machinery that they have in the hospital.
Na daktari wa familia akasema kitu kile kile. Kwa sababu kutoka shuleni hata kule kwa daktari wa familia hakuwa na vifaa ambavyo wanavyo katika hospitali.
So everything is just whatever they see.
Kwa hiyo wanaweza tu kusema kwa chochote kile wanachoona.
What they saw a young man who was out of his mind.
Kwa hiyo walichokiona tu ni wanaona ni kijana tu ambaye yuko nje ya fahamu zake, kwa sababu ya kichwa kuuma na vitu kama hivyo
So to them, it looked like I was on drugs because of, the headaches and talking out of my head and all the other stuff that was going on.
na mambo mengine tu kama hayo.
So now we go to the emergency room, and
Sasa tukaenda kwenye chumba cha dharura cha daktari.
the doctors are in there and they're examining me, my eyes, and all these things, and they're still talking.
Daktari wananiangalia, wakaangalia macho yangu na kila kitu.
They're still physical. They're Still talking and all this stuff.
Sasa bado anaendelea kuongea na kitu kama hicho,
And it's almost like they're trying to get me to admit I was taking drugs.
kwa sababu alikuwa anajaribu kunishawishi kwamba natumia madawa, anajaribu kunifikisha hapo kwamba nikubali kwamba natumia madawa katika namna fulani ya kilindi, kwa sababu nilikuwa nasema kwamba Alvin Orange alinipa kitu fulani, lakini anasema kakangu anasema hakuna mtu anayefanya kazi pale shuleni ambaye anaitwa Alvin Orange.
I mean, I guess in a deeper way. Because I already said Alvin Orange gave me something. And my brother was like, Chad Alvin So it was so the doctors told my parents they were going to give me some kind of medicine that would make me bring up everything I had within the last 4 or 5 hours, within a certain time frame.
Sasa wewe unamaanisha nini? Madaktari walikuwa wanaambia wazazi wangu kwamba watanipa dawa fulani ambayo itaweza kutoa ndani yangu yote ambayo nimepitia katika siku 2-3 hizi.
So they give me this medicine, and if vomit is not too graphic, I vomit back up.
Wakanipa dawa fulani hii, na nikaanza kutapika, nikatapika kila kitu,
It's just all fluid. I guess whatever. Because I didn't even eat. I couldn't even eat anything.
kwa sababu hata sikuweza kula chochote kile.
So it's just all fluid. And now the doctor this guy any drugs, because in this, nothing else comes up, because they thought I was intoxicated.
Kwa hiyo ilikuwa inatoka tu maji maji tu, hata hamna chakula chochote kile. No. Sasa ndio wakagundua kwamba huyu mtu hajatumia madawa yote, kwa sababu hakuna chochote kilichotoka, kwa sababu hata sijawahi kuwa na historia ya kutumia madawa yoyote yule, na hata mama yangu hakunifundisha namna hiyo.
Which I never had a history of doing any drugs or anything. My wife was doing drugs that was. Now the next step for them was one doctor, he said, well, we got to do a CAT scan.
Sasa inabidi tumfanyie uchunguzi huyu
They're dealing with the headaches. And one reason why they did the CAT scan was because I couldn't go from standing up, I mean, from sitting down or laying down to standing straight up without getting dizzy.
kwa wa kichwa. Sasa ukasema walipofanya hivyo, kwa nini walifikia kwamba kwa sababu sikuweza kusimama, sikukaa wala kusimama.
So anytime if I was sitting in something like this and I stood up, I would immediately get dizzy.
Nikisimama tu napata kizunguzungu.
I almost to the point where I would pass out and fall over.
Unaona, wakati wote nikisimama tu ningeingia hali ya kizunguzungu, na nilikuwa nikianguka, nakosa balance.
And the doctor said, well, we got to see what's going on. Let's do a CAT scan.
Hapo ndio akasema huyu lazima tufanyie uchunguzi wa kichwa.
So they take me down to CAT scan.
Wakaenda kufanya uchunguzi wa kichwa.
And after they do the CAT scan, the doctors came back and said, we got to immediately operate.
Baada ya kufanya uchunguzi wa kichwa,
Immediately.
ndio daktari wakasema huyu inabidi tumfanyie upasuaji haraka sana, kwa sababu ana uvimbe fulani kichwani mwake, na ule uvimbe unasukuma ubongo wake, ndio maana anakuwa na kichwa hivi kinauma na kitu kama hicho.
Because it's like a tumor on his brain. And the tumor is pressing his brain. That's why he's having these headaches and high fever and all of this stuff. So, but they said the reason why I was getting dizzy because the tumor was messing up my blood, my blood vessel from standing up and sitting down.
Akasema sababu ambayo inafanya niwe na kizunguzungu ni kwa sababu ule uvimbe ulikuwa unaminya fulani mishipa ya damu, kitu kama hicho, kwa sababu ili nisiweze kusimama au kukaa, kwa sababu ilikuwa inaminya damu isizunguke kichwani mwangu.
Pressing it up. My blood wasn't flowing good. So the first thing they did was they went into surgery to put a shunt in me.
Tukaenda kwenye upasuaji, unaona,
And the shunt was to get my blood circulating again.
na wakajaribu kuweka kitu fulani ili damu iende kuzunguka kichwani mwake.
So you see this cut right here. People think I'm losing my hair, but I'm not losing my hair. That's where they put a shunt inside to get my blood circulating.
Unaona, ukiangalia hapo unaona kama vile nywele zangu zimetoka, lakini sio nywele zangu zimetoka, ni kwa sababu hapo ndipo niliweka kitu fulani cha kuruhusu damu ipite.
And then from there, it was like, after I came out of the surgery, they had to prepare the cancer, because the cancer was doing
Nikatoka kwenye ile nani, wakataka kunipeleka kwenye kufanya upasuaji wa kansa.
seeing double vision. I could be riding in a car with my parents and on the right-hand side of the road, and it looks like I'm on the left-hand side of the road.
No. Ningeweza kuona kama maono fulani kwamba tuweza kuona naenda na gari na wazazi wangu, na pengine nimekaa kama vile niko kwenye upande wa kushoto wa barabara wakati niko upande wa kulia.
Almost like I'm running straight into the traffic. If you look at my eyes, the tumor was affecting this eye.
Ukiangalia macho yangu,
So they pulled this eye over.
ule uvimbe ulikuwa ukiathiri jicho hili hapa.
It looks like it's a lazy eye, but that's just the effects of the tumor, of the cancer and so forth.
Unaona, ukiangalia jicho la upande huu unaona kama vile liko namna fulani tofauti.
So all these things are going on.
Hiyo ilikuwa ni kansa ikisukuma.
And one thing about a tumor, if it's aggressive, it'll try to wipe out everything in its path.
Mambo yote yalikuwa yakiendelea. Na kitu kuhusu uvimbe,
And this one I had was so aggressive, so the doctor wanted to operate as fast as they could.
naona kama uvimbe ukiwa na hivyo na nguvu unajaribu kuharibu kila kitu.
So once they got the shunt in, they got my blood circulating.
Kwa walivyoweka tu kile kitu cha kusaidia damu izunguke, basi wakasema huyu tunaweza kufanya upasuaji sasa wa kutoondoa uvimbe.
I guess the blood circulating, they could operate. And I don't remember the time span between operating, but they had to get the cancer out, which they had to go in the back of my head when I was in the brain accident.
Ndipo ilibidi waitoe hiyo kansa. No.
They had to cut me open.
Ilibidi wanipasue
They cut me open and they pulled the cancer out, whatever they could get.
waitoe hiyo kansa.
But
Chochote waweza kupata.
them doing that, and my mom told me, she said she really believed it was the Lord keeping me, because in recovery, they couldn't wake me up.
Wao walikuwa wakitaka kufanya hivyo. Sasa mama akasema kwamba
She said the doctors were telling me, they were teaching me I should have woke up and all these things.
ni Mungu ndo anamtunza, kwa sababu kule kwenye upasuaji hawangeweza kumwamsha mambo yote kama hayo.
And I don't know the exact time span, but my mom was in the intensive care recovering.
Mama yangu alikuwa kule ICU, nilivyoamka akasema, mama akasema, aisi jamani.
And I woke up and she was at my bedside, and she was like, why hadn't you woke up and all these things? And I thought something had went wrong.
Sasa madaktari walikuwa wakizungumza kwamba kwa nini hujaamka na vitu kama hivyo na kitu kama hicho.
And she was saying it was just the Lord keeping me. So now I get up, I got all these stitches and pain.
Yeye mama akamwambia kwamba huyu ni Bwana anamtunza.
I had 27 staplers in the back of my head.
Nilikuwa
So they cut me open.
nimewekea madude mengi sana kichwani kama stapler fulani.
And I still had the shunt.
Na bado nilikuwa na kile kitu cha kusaidia damu kuzunguka.
you know, in the front. So I had stitches in the back, and I had
Na yale madude yamezunguka kichwani mwangu yote kushikilia.
stitches right here. Well, I actually had staplers in the back of my head.
No.
I had stitches right here that ran a tube all the way down to the middle part of my stomach.
Nilikuwa nimeweka kitu fulani hapa kile ambacho kimezunguka.
And they cut it off, so I had stitches right there in my stomach too. And you talking about some pain. It was hard to laugh but this is recovery now.
Na nilikuwa na vidude pia nimechomekwa hapa pia tumboni mwangu na huku kichwani mwangu. Na mpira umezunguka mpaka kule.
My mom telling me what's going on.
Mambo ilikuwa maumivu makali sana.
You know, the doctor just watch me and watch me and everything.
Na madaktari kwa kinaangalia na kila kitu kienda vizuri.
Everything was going smooth. You know, so now I'm in recovery and everything's all right.
Na sasa natoka kwenye fahamu zangu narudi kwenye fahamu zangu na kitu kiko sawa.
You know, they have to keep you to make sure the healing process is good.
Inabidi wakutunze kuhakikisha kwamba uponyaji wako uko vizuri, uko sawa sawa.
Doctor comes in and he begins to talk to me and my mom about
Daktari akakuja na daktari akaanza kuja na kuanza kuzungumzia na mimi na mama yangu
operation as well as
kuhusu operation na uvimbe kuhusu kwamba ni wa kansa.
tumor being cancerous and so forth. And the next thing comes out of his mouth is he begins to explain
Na jambo linalofuata kutoka kinywa chake akaanza kuelezea jinsi ambavyo kansa ilivyo
cancer, how it move through your body. Because they say one thing about cancer, they try to grab it, the tumor, they try to grab as much of it as they can.
na jinsi ambavyo ingeweza kuzunguka mwilini mwako. Akasema kitu fulani kutoka kwenye mwanzo, akasema kwenye kansa ilivyo watajaribu kuikusanya na kuiondoa wawezavyo, lakini vipande vingine vingine vinabaki na vinazunguka.
But a lot of times pieces of it breaks off through your body. So he told me there was a 50-50 chance that another cancer could come back and it not spread through my body, or it completely spread through my body.
Akasema kuna asilimia 50-50 kwamba hiyo kansa inaweza karudi na ikazunguka mwilini mwake au isizunguke mwilini mwake.
So he says you need to take chemotherapy and radiation.
Kwa hiyo inabidi tuangalie tupige mionzi ili tuiondoe ndani jambo hilo.
You know, I'm not even familiar with either one. So he begins to break down the chemo, not as far as the medicine and what it is, but the effects of the medicine.
Kwa hiyo akaanza kuelezea hiyo mionzi ilivyo.
And he told me that it would stunt your growth.
Akasema kwamba kuna athari za hiyo mionzi kufanya hivyo, kwamba
And all these are possibilities. It could stunt your growth, mess up the cell count, you're not able to have children.
ingeweza kukomesha kukua kwako, ingeweza kufanya usiwe na upate watoto tena,
I mean, I was only like 5'5" then, you know, so stunt your growth, not able to have children, make you sick, and your hair come out.
na ingeweza kusababisha madhara fulani fulani, inazuia ukuaji wako na vitu kama hivyo, kufanya
So I'm looking at him like, this is supposed to help me.
uwe mgonjwa na wala nywele zako zisikue.
And like, yeah, this is supposed to help you, but it's a 50-50 chance that it will help and it won't help.
Kwa hiyo akasema hii sasa, kwa hiyo kuna asilimia 50 kwamba ingesaidia au isingesaidia.
So doctors, you know, they drop that news down on me, and me and my mom sit in the room, they leave, and, you know, they give you time to think about it, You know, and I'm thinking about it, you know, about all the effects of what he said.
Kwa hiyo madaktari walielezea jambo hilo, na ndipo wanaondoka wanakupa wakati fulani wa kufikiria. Ndipo nikaenda kuwazia jambo hilo, nikiangalia kuhusu hizo athari zote na kila kitu.
And now my mom comes in with straight to the word.
Mama yangu sasa anakuja kwenye neno hapo moja kwa moja, anasema mwanangu, sio lazima ukubali jambo hili kuhusu kansa, lakini ujue kwamba Yesu Kristo alilipa gharama pale Kalvari.
You know, she comes in and she says, son, you know, you don't have to accept it. You don't have to accept this cancer in your body. You know, Jesus Christ paid the price at Calvary. You know, and I'm just a young guy who
Na mimi ni kijana tu mdogo tu, naona, lakini ningeweza kuona mama yangu jinsi ambavyo na kwenye maisha yake yaliyowakovu, jinsi ambavyo maisha yake yana nguvu sana na ushuhuda mzuri, nikijua kama Mungu ni halisi na mambo kama hayo.
you know, I could see, you know, that my mom had encouraging, life was powerful and all these things. You knowing God what about knowing God, you know, hearing anything and about the message, you know, I was just clueless.
Kwenye ujumbe nilikuwa sijui chochote kile, lakini kwa katika hatua ambayo sasa maisha ni kati ya maisha na uzima sasa, na mara tu hapo unaona
But now I'm at a stage where it's like life and death, you know, and immediately the doctor said, don't go for you know, because, you know, a brain tumor, you know, so that dream is gone.
kuna uvimbe wa ubongo,
And now they've left, you know, the two doctors came in, they've left the room with the diagnosis of taking chemo and radiation.
na ndipo sasa wameondoka, wameacha mimi na madaktari wawili wamekuja sasa, wakaja na matokeo ya uchunguzi kuhusu kuchukua mionzi hiyo.
So my mom, she begins to talk about Calvary, what the Lord has done, you know, and how the prophet says you don't have to accept this, you know, all these things about divine healing and Isaiah 53.
Vitu kama hivyo. Na mama yangu akaanza kuniambia jinsi ambavyo kuhusu uponyaji, na kwamba nabii alisema inabidi ukubali hii uponyaji wa kiungu na kitu kama hicho.
You know, and I can't really put a grasp on everything but when she went to Isaiah and she began to say, by his stripes you are already healed.
Siwezi kukumbuka kila kitu ambacho alizungumza, lakini alizungumza mambo fulani, akasema jambo moja kwamba kwa mapigo yake wewe umeponywa tayari, haupaswi kubali jambo ambalo daktari amesema.
You don't have to accept it. God already healed you before the foundation of the world. And, you know, I don't know if it was revelation or what.
Unaona, sijui kama ilikuwa ni ufunuo au nini, lakini kwangu mimi ilionekana kwamba alivyokuwa mama yangu alivyokuwa anasema jambo hilo lilinishawishi sana, na nikaangalia kwamba sasa, je, nitapoteza nini kwa kutegemea daktari?
To me, it seemed what she was saying was so convincing. And I thought, you know, what did I have to lose by depending on the doctor? Because all the doctors gave me was a 50-50 chance, you know, so, and they would say either to come back or it might not come back.
Unaona? Kwa sababu anasema kwamba naweza nikarudi au nisirudi, inaweza karudi au usirudi.
So now what is the gospel to me?
Sasa ina haja gani ya kutegemea daktari?
You know, try Jesus, take Jesus.
Afadhali nichukue Yesu.
So in my heart, in my mind, this was how I was thinking.
Naona moyoni mwangu, katika nia yangu, hii ni jinsi ambavyo ilikuja moyoni mwangu kwangu mimi mwenyewe kwamba sina lolote la kupoteza kwa kujaribu Yesu, wakati hao madaktari wameshaniambia kwamba hata kuponya kwenyewe sio guaranteed kwamba lazima niponywe.
And I said to myself that, you know, I don't have nothing to lose by trying Jesus. The doctor told my Die. If you don't take the chemo, you don't get cured. So I said, well, only thing left for me to do is try Jesus. So I tell my mom,
Nikamwambia mama yangu, nikasema, najua siendi kufanyiwa mionzi, kwa sababu alichosema inaonekana kabisa kwamba Mungu alikuwa halisi na kitu fulani kilikuwa kinazungumza kwamba mama alivyozungumza ni kitu fulani cha ndani zaidi kinashawishi.
I'm not going to take it. Because what she said, it was so, it seemed so convincing that God was real. So in my heart, I was asking God, Lord, if you're real, if you're really a healer, if the confounded the world, and by your stripes I was free, I'm real.
Unaona? Na nikasema mimi kwa mapigo yangu, kwa mapigo yako mimi nimeponywa.
This is real. I said, Lord, prove it to me. I'm going to accept you right here in this room.
Bwana thibitishe jambo hili kwangu mimi.
Prove it. So maybe an hour or so later, same two doctors come back in.
Pengine labda ningekuwa mdogo na kitu kama hicho.
Before they get there, my mom, she asked me,
Daktari, mama yangu akaniuliza akasema,
whatever you decide, whatever decisions are made, you're going to make the decision.
chochote unachoamua, maamuzi yote unaofanya, wewe utafanya maamuzi.
She said,
Akasema kama ukichukua uamuzi fulani, mimi nitakuwa nyuma yako.
if you take it, I got your back. If you don't take it, I got your back.
Kama utafanya utafanyiwa mionzi, nitakuwa nyuma, nitakuwa pamoja nawe.
Whatever you decide, I'll be there with you. So I just said, I'm not going to take it.
Kama utafanyiwa, nitakuwa pamoja nawe pia.
She said, okay, well, you don't have to take it. She said, also the scripture says, we touch and agree.
Akasema, akamwambia mimi sitachukua. Akasema basi niko nyuma yako, na hebu huyu Mungu atafanya kitu.
We touch and agree about this, God is going to We prayed, she led prayer, and we prayed right there.
Tukaomba
And we was believing God for true healing.
pamoja naye, akaomba kwa ajili ya uponyaji.
Now we done prayed, and maybe an hour or so, the doctors come back in. I forget the time.
Sasa daktari pengine akaja, sijui aliomba kwa muda gani, lakini daktari akaja.
They come back in, and they were smiling in their face. And it's always blows my mind.
Naona madaktari wakaja akiwa
Why doctors always smiling when they got to bring bad news, whatever kind of news?
na wanatabasamu. Sasa shangaa, kwani madaktari wanatabasamu wakati analeta habari ambazo sio nzuri?
So it's just things I'm watching. The doctor comes in and he's like, well, what do you decide?
Daktari anakuja na ingia akasema, "He, umeamua nini mwanangu?"
And I looked, my mom, she didn't say a word. She just do all the talking, because she's like, whatever it is, is your decision, because you're going to have to live with it.
Naona mama yangu hakusema neno lolote, akaniachia mimi kusema. Akasema chochote kile ni maamuzi yako, kwa sababu ni wewe ambaye unapitia jambo hilo.
So I said, I looked at the doctor and I said, I'm not taking it.
Nikasema kwa daktari kwamba mimi sichukui jambo hilo, sichukui mionzi, sipimi kwa mionzi.
And he immediately, it's just like his whole countenance changed, and he's priming me and pushing me and talking about death and you can die and all these things if you don't take it, and how patients ended up and chemo and all these things.
Naona daktari akabadilika kabisa, akaanza kumsukuma na kumlazimisha kwamba wewe utakufa sijui nini. Angalia jinsi madaktari wagonjwa wamefikia hatua gani kwa kukataa kuchukua hiyo na vitu kama hivyo, mpaka
And he went on and on, until he saw me crying, talking about death and all these things.
akaniona mimi nalia. Naona kwa sababu ilikuwa kama anazungumza kuhusu kifo.
No young person wants to hear about death, knowing that your heart is not where it's supposed to be with God.
Hakuna kijana ambaye angeweza kusikia kuhusu kifo.
So he didn't let up until that particular point where he saw me, tears coming out my eyes and all this stuff.
Naona na kijua kama moyo wake hauja vizuri na Mungu. Ndivyo akaona machozi yakinitoka nani usoni mwangu, na akaniuliza akasema kwamba pengine labda maamuzi yangu yamebadilika.
And he actually thought that was going to change my decision. But even though with the tears, I still told him, no, I'm not taking it.
Ndio hata kwenye machozi nikamwambia kwamba hapana, sichukui.
So he looks at me and he says, this is not a game.
Akasema huu sio mchezo huu wa kuigiza.
We could go out this room and we can make a decision without you, not knowing that my mom had already told me, whatever you decide, that's going to be the decision.
Na tungeweza kuenda nje ya chumba hiki na kufanya maamuzi. Unaona? Bila kujua kwamba mama aliniambia kwamba chochote utachoamua nitakuwa nyuma yako.
And I didn't see it years later, but by her, and it's very important for parents to present
Unaona? Sikuweza kugua mpaka miaka mingine baadaye kwamba ukiwa wewe na ukiwa na wazazi ambao sasa hivi Mungu anaweza kuponya mgonjwa.
that Jesus can heal your child. Jesus can heal your child. And what she did for me by allowing me to say, no or yes, my faith was because it was my words that God was going to listen.
Unaona alichofanya kwa kuniruhusu mimi kusema ndio hapana, iliweka imani yangu ndani yangu.
So I'm like, no, I'm not taking it.
Kwa sababu hiyo imleta Mungu na kuiwekea imani ndani yangu.
The doctor, they just can't believe that I'm not going to take it.
Unaona, madaktari hawakuweza kuamini kwamba siwezi kuichukua.
They and all these things, and everybody going against it.
Ilikuwa sio rahisi kuamini hivyo, lakini nilisema hivyo moja kwa moja kwamba hapana, sichukui kipimo hicho, sichukui matibabu hayo, hapana.
It's smooth say no. And I'm like, no, I'm not taking it. So they go into this another this game, we'll make a decision without you.
No.
And they even tried that.
Hata walijaribu
But my mom was actually told him that, no, he said he take it.
kufanya hivi. Sasa daktari akamwambia, mama yangu akamwambia daktari akasema, amesema hachukui, siwezi kumlazimisha kuchukua nani matibabu hayo.
So it's whatever I say, you say whatsoever you say. So,
Basi
doctors, they left, but by no means did they feel defeated, because a lot of times they have patients who go through so many things and they're not sure, so they'll come back at different times, and they did.
madaktari wakaondoka, lakini kwa namna yoyote wajisikia wameshindwa na vitu kama hivyo. Yaani hawakujisikia vizuri kuhusu jambo hilo. Wangeweza kuja wakati mwingine na kujaribu kunishawishi tena,
They began to leave certain stuff in my room, books and tapes and pamphlets, and try to get me to read up.
wakaanza kunipa vitabu na kanda na nini ili niweze kusoma.
And I had two good nurses, one nurse named Joan, I remember her to this day.
Na kuna na mashahidi wawili ambao walikuwa nani, kuna dada mmoja nurse alikuwa mle ndani, aliniona nilivyopitia kwenye hali zote na nini kitu kama hicho.
One nurse named Joan was just a real sweet lady, always looking in my room, give me a shot, such a good patient. We had this spontaneous nurse named Gloria.
Na kuna mwingine anaitwa Gloria,
This was during the time of the Olympics. So she would come in my room with just such a joyful and happy spirit, talking about the Olympics and everything.
angeweza kuja kwenye chumba changu akiwa na roho ya furaha na akazungumza kuhusu mambo ya furaha na vitu kama hivyo, ambao kwa namna moja Iliniinua zaidi, sababu nilikuwa bado niko hospitali.
It kind of lift me up because I was dealing with And so now I get to the place to where they're leaving all this stuff in my room and different people are coming in asking.
Sasa nikafikia mahali ambapo wanaacha vitu vingi ndani kwenye chumba changu na watu wengine wakiingia ndani na kuniuliza.
They at the hospital, they work like a team.
Katika hospitali walikuwa kama team, kwa sababu kama mtu fulani ameshindwa kushawishi, wanaleta mtu mwingine kushawishi, hivyo hivyo, kila mmoja akija na vitabu na kanda na nini, na ili kuweza kumshawishi, lakini vitu vilikuwa mbali ya mimi.
If this person don't get you, they'll send somebody else in. And they'll send somebody else in to you, And they did that. That another person come in with books and tapes, reading counseling. It was just stuff coming out that was beyond me. It was God fighting the battle. Asked me why I didn't read about the cancer and listen to the tape.
Kwa sababu kama vipi
And my answer was, why read about something I don't have?
no. Sasa walikuwa wanajaribu kumwambia asome kuhusu kansa na vitu kama hivyo, akamwambia kwa nini nisome kitu ambacho sina?
And years later, I can see that that was God really doing that.
Mimi sina kansa.
Because he was building a faith in me that was already there, or should I say releasing faith.
Naona. Naona hiyo ilikuwa ni kunijenga imani ile ambayo ilikuwa pale ndani yangu tayari.
So they come back and read this and read that. And I'm like, no, well, I'm going to read about cancer.
Nikasema kwamba soma kuhusu hiki, kuhusu kansa, ujue kuhusu madhara na vitu kama hivyo.
So they do that for a while.
Nikasema mimi nisome kuhusu ni wakati sina.
And they sent another person up.
Sasa mtu mwingine
I forget what this, because I was in
nasahau ilikuwa nini, kwa sababu nilikuwa katika utoto.
So they had everything on this floor was supposed to be a fun floor and all this stuff.
Kwa hiyo ilikuwa na kila kitu kwenye sakafuni ambacho kinataka kuwa labda cha kufurahisha na vitu kama hivyo.
One guy came in. He asked me did I like amusement parks.
Mtu mwingine akaja kuniuliza,
Between North Carolina and South Carolina, we have an amusement park called Carowinds.
sasa kati ya North Carolina na South Carolina kuna park ambayo inaitwa Currents.
Which I never, at that time, it's been a long time since I had been. So he comes in and he's asking me, do you like amusement parks?
Ilikuwa muda mrefu tangu nimekuwa pale. Akaniuliza mimi akasema,
And I'm like,
je, ungeweza kwenda kwenye hiyo park sehemu fulani ya kufurahi?
would you like to go? I'm like,
Akasema ndio, ningeweza kwenda, ningependa kwenda.
and he says, good, because all the cancer patients are going to Carowinds.
Akasema vema.
And my response was, well, you all going by yourself because I don't have cancer.
Akasema kwa sababu nina wagonjwa naenda kule. Unaona? Sema tunaenda kule.
Again, it was just God giving me all the right words to say at the right time.
Sasa alivyoambia kwamba kuna wagonjwa wengine wanaenda, akamwambia, akasema hapana, nyinyi mtaenda wenyewe kwa sababu mimi sina kansa.
And that kind of went on. Like Jesus, his fame spread throughout the country.
Unaona? Kwa Mungu alikuwa anajaribu kunipatia imani, na nilikuwa katika hali fulani, imani yangu inazidi kujengeka zaidi na zaidi.
So everybody in the hospital now knows that I'm a young guy professing that he's healed, the doctors and the nurses are saying I got cancer.
Na nilikuwa kijana tu, kijana ambaye anakiri kwamba ameponywa, vitu kama hivyo.
So I'm healing up pretty good on the natural side.
Na ndio nilikuwa nazidi kukua hali nzuri katika hali ya kimwili.
But maybe some weeks later, a nurse comes in.
Na pengine majuma kadhaa baadaye nesi mwingine akaingia.
Now this is not Gloria, not Gloria. This is another nurse.
Wala huyu sio nesi yule ambaye alikuwa amewazuia Gloria au mwenzake, nilikuwa nesi mwingine.
She has an
Huyu mwingine akaja
envelope in her hand.
akiwa na bahasha mkononi mwake na
And she says, one thing about professing your healing, Satan will make you prove whether you believe it what you say.
akasema kitu fulani kuhusu kukiri uponyaji wako. Akasema kwamba shetani atakufanya uthibitishe kama ni yani atakufanya uthibitishe kama kweli kukiri wako ni sahihi au sio sahihi.
And like I said, I had my pastor coming up, bringing me tapes, and one of my favorite messages he brought was one called The Cream of the Crop.
No.
He said, when God pulls it out, God pulls out the cream of the crop.
Sasa kuhusu kuna kitu fulani ambacho nabii alikuwa anazungumza kuhusu kuwa ile cream yenyewe, unaona, ile mbegu yenyewe ya jambo zima.
So I felt like I was the cream of the crop, not knowing anything about God, but I just felt like God was doing something in me, just building a faith relationship,
Basi na nisikia kama hivyo Mungu ananifanya kuwa namna hiyo na kujenga imani fulani ya uhusiano na wewe.
And I can speak all these things now because I see what it was, but at the time I didn't catch the magnitude of it.
Hata nikosema mambo haya sasa naona kabisa ilikuwa ni Mungu, lakini
I was just believing God, And in the midst of all that, I did get a piece of radiation treatment, but just a piece of it, And it was hard, but it wasn't a full treatment, but they just kind of went down one side of my body, and I didn't like that at all.
wakati ule sikupata ule uzito wa jambo lenyewe. Ilikuwa nilikuwa tu naamini tu Mungu basi. Na katikati ya yote hayo nipata amani. Oh, nipata kipande cha matibabu ya mionzi, lakini kwa kipande fulani ilikuwa sio kamilifu, lakini walijaribu kufanyia kazi upande mmoja wa mwili wangu.
So I told him, I said, no, I want no radiation either, so now that their hands are tied, they can't do anything.
Hata sikuipenda namna hiyo, nikamwambia, kasema, nikajiambia mwenyewe, kasema hapana, mionzi sitaki. Sasa mikono yao imefungwa, hawezi kufanya chochote kile, wanajaribu kunishawishi nikubali, lakini hapana.
They're just trying to get me to accept they in the hospital. So one day this nurse, she comes in, and she's a real nurse,
Siku moja nasi huyu akanijia, hakika nesi halisi, akaja na makaratasi yote na vitu kama hivyo.
All the paperwork and all that. She comes, we're going to the CAT scan. I'm like, for what?
Akasema, oh, tunaenda kwenda kwenye kile kipimo.
She says, the doctors see a lump on your neck and it's cancer.
Unaona?
I said, I don't have no cancer.
Akasema madaktari wanataka kuangalia hali yako kama una kansa au nini na kiasi kiwango gani.
She says, you want to bet? I said, I do not have cancer. She said, you want to bet?
Akasema, sina kansa.
I got the x-rays right here saying you got cancer.
Akasema okay, ni sawa, lakini wewe una kansa.
I said, I do not have cancer.
Akasema mimi sina kansa.
So we're going back and forth.
Kwa hiyo tukaenda tunabishana namna hiyo.
Mind you, I'm only 15 years old.
Akasema, oh, mimi na miaka 15, lakini nikaanza nimeanza kumwamini Mungu.
But I just began to believe God. She's, priming me and pushing me that I do have cancer.
Oh, anasukuma kwamba na kansa, na nikamwambia hapana.
She do this and do that. But this, I still have a scar over here on the side of my neck where they cut me to get a sample, and they said that that was, before she got there, they said that that was cancer.
No. Sasa hapo kuna curve hapa kwa shingo langu ambapo walikata kuchukua sampuli kuangalia kama kuna kansa au nini.
So they said it was spreading through my body because of that lump over So we going down the CAT scan and they want to see how much of it is moving.
Wakasema ilikuwa inaanza kuenea mwilini mwangu Kwa sababu kuna kipande walikata hapa wakakipima wakaona kwamba kuna kansa. Unaona, sasa tunaenda kuangalia sasa kwenye kipimo kile cha kama mionzi kuangalia kama na kiwango gani cha kansa.
So I'm still saying I don't have cancer. Get your x-rays and ultrasound. We go down the CAT scan and she's on and on and on, and why don't you accept me?
Tunaenda kule. Oh, basi wewe nesi anaweza kuniambia kwa nini usikubali, si unajua nini waje wanajaribu kuokoa maisha yako na vitu kama hivyo.
The doctor life, all these things you bless you, we're going to take this chemotherapy and this radiation treatment, and she's going on and on and on and on.
Umeona? Oh, yule nesi anazidi kumshawishi na kumshawishi na kumshawishi.
It's healing her, and I'm telling her I'm healed.
Na mimi namwambia tu kama nimeponywa, nimeponywa.
Healed. By his stripes, by his stripes, I'm healed. So we get down the CAT scan, and one thing about CAT scan is like a big old tube where they lay your whole body in, and this thing scans your whole body from head to toe.
Kwa mpigo wake nimeponywa. Au kutengia kwenye kile chumba cha kufanyia majaribio. Ilikuwa ni kama bomba fulani hivi ambao unaweka mwili wako wote pale. Mwili wako wote pale unalala pale.
So I'm in this thing, and they can actually play music.
Kwa hiyo jambo hili wakaanza kutengeneza kuweka mziki fulani, nikamwambia weka nani channel ya Injili.
I'm like, put it on the gospel channel. You know, I'm feeling good about God. So, they put on gospel music, and I'm sitting on this machine, and I can hear it going back and forth.
Basi wakaweka pale nyimbo za mziki wa Injili. Basi nikaangalia mashine ile pale na kila kitu.
And I'm not even praying.
Hata sikuwa naomba, lakini najua nimepona, nimepona, nasema tu nimepona.
I'm just like, I'm healed. I'm healed. I'm healed in Jesus' name. I'm healed.
Nimepona kwa jina la Yesu.
So come out of CAT scan the same day.
Naona. Kwa hiyo tukaondoka kwenye lile bomba lile la kutesti.
She's walking. I'm in a wheelchair because the procedure is to have the person in the wheelchair go down in the wheelchair.
Niko kwenye gari la wagonjwa lile. Kwa hiyo ilibidi kwenye gari la wagonjwa kwenda na kurudi.
So I didn't want to be in the wheelchair. I'm like, I'm healed.
Ambapo mimi hata sikutaka kuweka kwenye ile gari la wagonjwa kwa sababu nasema nimepona jamani, nimepona.
I'm leaving the wheelchair. So we get out of CAT scan. She get back in the wheelchair.
Kwa hiyo nikatoa kwenye lile bomba lile, nikaweka kwenye ile gari ya kusukumia wagonjwa, nikarudi.
And we're coming back up from CAT scan room to the elevator. She's quiet. She's not moving.
Yule dada nesi alikuwa yuko kimya wakati tulikuwa tunaenda na ile gari la wagonjwa inasukuma pale.
So we get out the elevator, and it's just like something dropped in my heart.
Ndio kitu fulani kikaingia moyoni mwangu, akasema hebu muulize kwamba umepata nini?
I said, what did you find? So I just kind of my shoulder.
Kwa hiyo nikainuka kwa bega langu hivi nikauliza, nikasema je, umepata chochote kile?
Did you find anything? And she was like really arrogant and mean.
Akasema
No, we didn't find anything. And me down the hall, there's nothing out my room.
hakuna tujapata chochote. Anakusukuma namna ile.
I mean, out my sight. So from there, it was pretty sure to me that God was and I didn't have to accept any kind of treatment.
Nikaona kwa kuanzia pale ilikuwa hakika kwangu kwamba Mungu amefanya kitu, Mungu ni halisi. Kwa hiyo sikukubali aina yote ya matibabu au chochote kile au mionzi yote ile, kile chochote kile.
No nothing, no chemo, no radiation. Everything they did tests on blood, everything came back good from the time I was in the hospital for 18 weeks.
Kila kitu kikawa vizuri kabisa. Nilikuwa hospitali kwa wiki 18,
And mainly that was the healing of my head and different cuts and stuff.
na hiyo kwa kipona kwa kinywa changu na masemo yote waliponipasua na kila kitu kama hicho,
But, no cancer ever showed up again.
lakini hakuna kansa ilionekana tena.
At this point, and by now, mind you, she had x-rays saying I had it.
Na sasa katika
But after the CAT scan, they didn't find anything. The x-rays, everything negative.
hakupata chochote kile ulichofanya kipimo pale na nini.
So from there, I just really knew God was real.
Kwa kuanzia pale nilijua kwamba Mungu ni halisi,
And that part of my life just kind of really excelled to know that there was a living God.
na hiyo sehemu ya maisha yangu iliinuka na kujua kwamba kuna Mungu aliye halisi.
And that God was mindful, even as a young person, what you were going through, just try Jesus.
Na najua Mungu hata kama kijana, yote ambayo alikuwa anapitia, akasema kwamba jaribu Yesu.
And by me trying Jesus, I meet every situation just like I met that situation.
Kwa mimi kwa kujaribu Yesu ninaweza nikakukabili kila hali kama ilivyo hali ile pale.
Even when I was losing my eyesight, at one time before I became a full-time minister like I am now, God was trying to go full-time, but I'm like, no, Lord, I ain't ready for that.
Kama wakati fulani nilikuwa nikipoteza kuona kwangu kabla sijawa mhubiri wakati wote, wakati kama ilivyo wakati huu. Nilikuwa nasikia wito wa kuingia katika kwenye full time kwenye huduma ya kuhudumu muda wote.
And I started losing my eyesight because I was a truck driver by profession. So the only way God could get me out of the truck, because I'm like, Lord, you didn't have to do that.
Akasema Bwana, inakuwaje? Kwa njia pekee ambayo Mungu alifanya niondoke niingie kwenye kuwa mhudumu wakati wote ni kufifisha uoni wa macho yangu.
You had to tell God that all the time. You just don't know how God's going to do it. So every time I get in the truck, my eyes would close.
Kwa hiyo kuna wakati fulani ambapo nilikuwa nikiingia kwenye gari yangu, macho yangu yanafunga.
And it got to a place where I told the Lord, Lord, I'm not going to quit. So I ended up driving one day, and I just lost my whole eyesight and everything.
Akasema Bwana, siwezi kuacha, sitaacha. Kwa hiyo wakati fulani nilikuwa ninaendesha nikapoteza kuona kwangu kabisa kabisa.
Just from God healing me of cancer, me not knowing what's going on with my eyes, I'm saying I'm healed.
Sasa Mungu aliniponya na kansa, na mimi sikuwa najua kinachoendelea katika maisha yangu.
In Jesus' name, I'm healed.
Kwa macho yangu nikasema nimepona hata hivyo.
I'm like, Lord, you healed me from cancer with no treatment, no nothing.
Nikasema kama Bwana uliniponya kwa kansa bila kutibu kote kule, kwa kuamini tu neno lako tu na kudumu katika, unaweza ukaniponya katika hali hii.
Me just believing your word in Isaiah 53, Lord, you can heal me from this. And this is, mind you, this is years later. This is several years later.
Hii ni miaka mingine baadaye, lakini nenda kwenye jaribio hilo na mtazamo ule ule na kuwa na imani ile kwa Mungu kwamba Mungu, wewe uliniponya na kansa hii, utaniponya na jambo hili.
But I went into that trial with the same attitude, same faith, knowing that if God can heal me from now, I'm God, you can heal me from this camera.
Na sasa naangalia kama ulivyoangalia katika kamera hii, macho yangu yamepona, lakini katika kuamini tu Mungu na kukiri kwamba kwa mapigo yake nimepona, hiyo inakuwa kitu halisi katika maisha.
My eyes are open. But, just believing God and professing that by his stripes I'm healed. That's real life, real life substance. It's not mystery. That's real. The word is real.
Hiyo ni halisi kabisa, neno ni halisi.
We could really just let our faith anchor down to what God has already said.
Tungeweza kuruhusu imani zetu na imani zetu zikite na kuwa na msingi kwa Mungu alithibitisha.
It's up to God to say, Lord, you can believe it. And let me say that, it did get kind of hard, when I got out the hospital because
Hebu niseme kitu fulani. Oh, ilifikia hali fulani ya ugumu nilikuwa kule hospitali, nilitoka kule hospitali kwa sababu mwili wangu ulikuwa umezoea sana kulala hospitalini.
my body was adapted to being in a hospital 2 weeks in the hospital So when I got out of the hospital, it was like I got a fever.
Kwa hiyo nilivyotoka ilikuwa ngumu fulani, ngumu sana. Kwa hiyo nilivyotoka ni kama vile nilipata hali fulani ya homa, na shetani alikuwa anasema, oh, inarudi, inarudi.
So the devil said, oh, it's coming back. Oh, it's coming back. My mom and my aunt
Lakini mama yangu na shangazi yangu walikuwa na Roho Mtakatifu, na niamini Mungu, Mungu wa imani, na kwamba nimeponya.
like they had the Holy Ghost. And I believe God. God is faith. And I'm healed. But it seems as if the devil wanted to try me.
Lakini inaonekana kama shetani alikuwa anataka kuniweka na hali fulani.
We all praying, My mom was on the phone praying, my aunt, she laid hands on me and we prayed together.
Kwa hiyo wote tulikuwa tukiomba, na mama yangu alikuwa kwenye simu wakiomba, na shangazi yangu akaweka mikono yangu na kuomba.
And I didn't have any symptoms from that day.
Hata sikupata dalili yoyote ile kuanzia siku hiyo.
I never had another symptom. I never had another run-in with headaches and fever and all that stuff.
Hata sikupata sijui maumivu ya vichwa vyote vile, sikupata chochote kile.
It just showed that God is really real.
Ikionyesha kwamba ni Mungu anaponya na yuko halisi.
And the thing I love about it, whoever will be watching this testimony, you never know unless I tell you.
Nasema kwa yote yule ambaye anaweza kuwa anaangalia ushuhuda huu, huwezi kujua mpaka nikwambie
That's what I love about the goodness of God. God does something, he does it to perfection.
kwamba je, ule wema wa Mungu, jinsi ambavyo wema wa Mungu anafanya kwa ukamilifu.
So I just really thank God and thank God for what God has done.
Kwa hiyo ni kuwazia Mungu na kumshukuru Mungu.
And I wouldn't change anything for any of my testimony, even that of experience cancer.
Oh, siwezi kubadili chochote kile na ushuhuda wangu huu ni nao, kwa sababu kuna funuo ndani yake kwamba Mungu alifanya Yehova Rafa,
There's a revelation inside of God is Jehovah and Jehovah Rapha. And the only thing that can bring out Jehovah Rapha is for God allowing cancer to come.
na chochote ambacho kinaweza kumleta Yehova Rafa ilikuwa ni ili kansa iweze kuja, ili iweze kujua kama Mungu ni Yehova Rafa.
And then because of the cancer, God let that supernatural God.
Kwa kupitia kwa kansa nipitia
So the devil gets no credit. He gets no credit. All the credit belongs to God.
kumuona yule Mungu wa milele.
Only thing cancer did for me was brought me closer to
Kitu ambacho kansa alifanya kwa ndani yangu ni kuleta mimi karibu na Mungu, kumjua Mungu aliye hai,
the living God, Jesus Christ.
kumwamini Mungu Yesu Kristo
To me, it's real simple.
ni halisi na rahisi sana.
God loves to prove himself.
So Mungu anapenda kujithibitisha mwenyewe.
And I believe for a person that's looking for Jesus, the reason why you're is because he's trying to you.
Kwa Mungu, mtu ambaye anamwangalia Yesu, kwa sababu ambayo inamfanya mwangalie yeye, kwa sababu ni rahisi sana.
And it's as simple as, like I was on that hospital bed.
Kama nilivyokuwa kule hospitalini, nasimama katikati ya maisha na uzima na mauti.
I'm standing between life and death. Now, I done so called lived playing football, basketball, and all that as a child.
No, nikazoea kuishi na kucheza basketball na michezo mbalimbali na kila kitu.
But now death is staring me right at the face.
Hasa kifo kinanikabili sasa mbele yangu.
And then here comes the gospel of Jesus.
Na sasa kuna injili ya Yesu hapa.
Only thing left I have to do is say, Lord God, take over this part of my life.
Kitu chochote ambacho kibakia ni kusema kwamba Bwana, wewe ni rahisi, hebu chukua sehemu hii sasa.
And I believe, in these times, this is what we have to do.
Na katika wakati huu chochote ambacho tupaswa kufanya ilikuwa kama mtu katika hali fulani.
We have to, as a person in certain situations or predicaments, I believe what you need to do is try Jesus.
Naamini kama unapaswa kufanya ni kujaribu Yesu.
Say, Lord, take over this part of my life.
Kwa sababu Bwana Yesu, chukua sehemu ya maisha yangu.
The it's sad.
Wewe ulisema, Biblia inasema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu.
The Bible says the joy of the Lord is my strength. He said, by his stripes, we're healed.
Unasema kwa Bwana, kwa kupigwa kwako si mimi nimepona.
Whatever area you're going through in your life, God.
Chochote kile unachopitia kwenye maisha, Mungu yuko pale.
The greatest plea or the greatest answer to that question I can give try Jesus.
Kwa jibu pekee kuu katika swali hilo ni amejaribu Yesu.
And let me say, it is not all about in those times, at those first times, you go to this church, I go to that church.
Sio tu kuhusu wakati huu kwamba kama wakati wa kwanza, au kwamba naenda kanisa hili, naenda kanisa lile, au baba yangu ni hivi, mama yangu ni hivi.
My mom is this and my dad is this. I think the most important thing is for you to make real contact with God.
Kitu kikubwa sana ni kuweka uhusiano, mguso na Mungu wewe mwenyewe, na Mungu atajionyesha halisi katika maisha yako.
For God to show himself real in your life. If God, if we could let our own control and our own way of wanting to handle things, we can push all that aside and say, God, now you show me the next step.
Kama Mungu, kama tukiweka mambo yote namna yetu ya kufanya mambo na kushikilia vitu kuweka kando na kusema Bwana, hebu nithibitishie Bwana kwamba ni wewe, hebu nithibitishie kwamba wewe ni Mwokozi, nithibitishie kwamba wewe ni mponyaji.
God, you prove to me that you are healer. You prove to me that you are deliverer. I guarantee you God will show himself, because God loves to and it's power of the blood.
Na kwamba Mungu atafanya. Mungu anapenda sana kuingizwa katika sehemu ya matukio.
The blood has never lost its power to or to deliver.
Kama mbele inasema kwamba damu haijapoteza nguvu zake, jinsi hiyo nguvu yake ya kukomboa.
And I believe that for anybody that's struggling,
Mtu yeyote ambaye anashindana na chochote kile, hebu cha kufanya tu ni kumwamini Yesu.
it's just believe Jesus. Try Jesus. He's a living God.
Jaribu Yesu. Yeye ni Mungu aliye hai.
This testimony that I'm sharing, it goes with me every day of my life.
Ushuhuda huu ambao nashiriki, hebu umekuwa maisha yangu yote sasa.
I can hardly preach without sharing this testimony.
Naona siwe ni ngumu kuhubiri ya kutoa ushuhuda namna hii.
And sometimes I the same church, same places I go, but it's so relevant to my life because it's a living God.
Unaona, kwa sababu leo hali pale pale napoenda, lakini inakuwa halisi sana katika maisha yangu.
It's not something that happened in history.
Kwa kumwamini Mungu sio kitu fulani kilichotokea katika historia, ni kitu ambacho kinaishi hata sasa.
It's something that is living. You know, I come people who've taken chemotherapy, And all these things.
Unaona maisha ambayo hayana kansa. Umeona, kumekuwa na uhusiano na watu Ambao nimeona watu ambao wamekuwa wameenda kuchukua kwenye mionzi na kwenda vitu mbalimbali na miaka mbalimbali.
And it wasn't years later I realized that the prophet said chemo is poison, killing poison.
Ndipo na jinsi ambao ndizo
And all these things. And it wasn't years later I realized that the prophet said chemo is poison, killing poison.
ndio mambo yote haya mpaka miaka baadaye ndio nikatambua kama nabii alivyosema, naona kwamba ni sumu ambayo inaua na vitu kama hivyo.
So I think, no, just try Jesus.
Jaribu Yesu.
Jesus, like they say in the old song, Jesus is the answer to the problem of the world today.
Oh, angalia Yesu ambaye amefanya. No, Yesu alichukua matatizo yote ya dunia leo. Jaribu Yesu, kwa sababu chochote kile kinaposhindwa, injili hii itadumu kuwa kweli.
When everything else fails, the gospel stands. He was on the backside of the desert.
Alikuwa sehemu ya nyuma ya jangwa, akasema aliona nguzo ya moto, akasema imani yake ikatiwa mafuta.
He said he saw the pillar of fire. He said his faith was then anointed. Not by what he heard from his mother, but what he saw.
Yeye aliyosikia kutoka kwa mama yake, sio kwa lile ambalo, lakini kwa lile ambalo aliloliona.
It was the word seeing the word.
Ilikuwa ni neno likiona neno.
My name is Kidri Diggs.
Mimi jina langu ni Kidri Diggs.
Trust me when I say I've experienced the power of the living God.
Hebu niamini kwamba naposema kwamba nimeona sehemu ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, Yesu Kristo ni yeye yule leo. Okay.